Hola.
Timu yenyewe inahitajika kuwa bora katika maeneo yote, kwa maana idara ya ulinzi ambayo itakuwa chini ya Bakari Nondo Mwamnyeto, watakuja idara ya kiungo pale ambapo watakuwepo kina Fei, kuna mtu kama Zawadi Mauya, lakini kuna mtu kama Tonombe Mukoko ambaye pia ameanza leo hii, na hata katika idara ya ushambuliaji ambapo yuko Yacouba Sogne, yuko Heritier Makambo katika idara ya ushambuliaji, nyuma yao atakuwa Faisal Salum. Kwa kikubwa ni namna ambavyo wanasema kudumu katika ubora kwa dakika zote kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika 90 na kuwa na discipline katika maeneo yote. Na tumeshuhudia timu zetu huwa katika dakika za mwanzoni tunakosa ule ubora ambao tuko nao siku zote. Sasa unangoja ustuliwe ndio ujue kwamba uko mchezoni. Yaani kwa timu za Tanzania nimeona nyingi sana katika hii michuano, yaani yenyewe kutafuta ushindi mapema inakuwa ni issue kwao, kwamba watakaa wataulembalemba mpira baadaye watafuta ushindi. Kumbe wanasema biashara ni asubuhi. Kwa hiyo Young Africans wanatakiwa kuwa mchezoni kuanzia dakika ya kwanza, huku wakitumia kuwasoma wapinzani wao kwa maana ubora wao na udhaifu wao, lakini pia hali kadhalika kwa Rivers nao watatumia nafasi hiyo ya kuwasoma wapinzani wao ambao ni Young Africans kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika ya mwisho. Lakini tunaamini kwamba wataingia kwa tahadhari kubwa, kwa sababu hawaijui Yanga na ni mara yao ya kwanza wako ugenini. Lazima kipaumbele cha kwanza watastick na mwisho wa siku angalia namna ambavyo watakwenda kupata nafasi za kwenda kuzitumia. Lakini kikubwa ambacho kwa Young Africans watakiwa kuwa ni kuwa katika ubora ule ule ambao kama wataanza nao dakika za mwanzoni, basi waende wakamalize na ubora ule ndani ya dakika 90 zote.
Sawa Adam, wakati ukijaribu kuitazama Young Africa kuelekea mchezo huu wa leo ni kwamba kikosi cha Rivers United kimegoma kabisa kuweza kuingia vyumbani. Taarifa ambayo imepatikana kwa hivi sasa ni kwamba wachezaji na viongozi wa Rivers United wamegoma kuingia kwenye vyumba vya kubadilishia nguo kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, badala yake wakakataa kabisa kubadilisha nguo kwenye eneo la mixing zone pale. Sawa, kwa taarifa ndio hiyo namna ambavyo ilivyo kunako uwanja wa Benjamin Mkapa, wakaelekeza wabadilishie nguo eneo hilo hilo, wasiingie vyumbani. Wameelewa vizuri?
Ambokile hivi kwa barani Ulaya vitu kama hivi ushavisikia lini?
Wamestuka nini hapa? Spray. Adam Mabifu yetu Afrika hii haoni kwamba tayari wameshatoka mchezoni.
Hii ndio Afrika yetu na nadhani kuna muda unajitoa mwenyewe mchezoni kwa vitu kama hivi, kuhofia vitu kama hivi kwamba kuna spray na nini.
Okay.
Sijajua sababu za msingi haswa ambazo zimepelekea kwa Rivers kugomea kuingia vyumbani. Nadhani CAF atakuja na majibu ya kuamua ni nini ambacho kinastahili kupata kwa hawa Rivers baada ya kugomea hii, kwa sababu ni kanuni ambayo ipo kisheria na inatakiwa ifuatwe. Sasa ukiangalia kwa hiki ambacho kimetokea Ambokile, ndio tunasema Uafrika wetu na ndio umetufikisha hapa mpaka hii leo tunaisaka nusu fainali ya kombe la dunia hata kwa mara moja, japo timu yetu ya taifa kutoka barani Afrika mojawapo. Kwa hiyo siku zote tutakuwa tunasema tu wazungu wanatuonea, hawatupendi, lakini mazingira ambayo tumejiwekea wenyewe ndio haya.
Sawa, lineup ya Young Africa leo yuko Diarra golikipa, Kibwana Shomari nambari 2, Adeyum 3, Dickson Job nambari 4, nambari 5 ni Bakari Nondo Mwamnyeto, Mukoko Tuisila Kisinda. Yes. Mukoko yuko pale, Jesusi Moloko pamoja na Mauya Makambo, Faisal Salum na Yakuba Sonya. Nimemisi sana Tuisila Kisinda TK Maka.
Upande wa kulia huko yupo mkongwe mwingine ambaye alimwachia jezi pale AS Vita, na ndio huyo ambaye amemwachia jezi hapa Young Africans, Jesus Moloko.
Upande wa kulia. Moloko ndio. Sawa, kikosi Young Africans, Nabi amezingatia vitu gani kwenda kwenye pambano hili, wakati kwenye sabu kule ama kwenye mbao ndefu yupo Kabwili, po Godfrey Boxer, yuko pamoja na yuko Bangala, yuko pamoja na Abdallah Shaibu Ninja, Deusi Kaseke, Faridi Musa, Ditra Munjimbi, Yusuf Athumani pamoja na Saido Ntibazonkiza. Bangala kuanzia bench, nini amekitazama kocha Nabi kuanza na beki wakati Dickson Job pamoja na Bakari Nondo Mwamnyeto, beki mwenye experience ama uzoefu, hajaanza Yannick Bangala hapa.
Nadhani kitu ambacho amekiangalia mwalimu Nabi kutokana na kuwa na muda mfupi wa pre-season, kwa hiyo hakuhitaji kufanya ile squad reshuffle kubwa katika kikosi cha leo.
Okay.
Na ukiangalia pale nyuma, kwa maana Deyun unamtaja Kibwana, unamtaja Dickson Job, unamtaja Bakari Nondo Mwamnyeto, hawa wote ni wenyeji na walikuwepo na timu katika msimu uliopita.
Okay.
Kwa hiyo nadhani wanazoeana, wamezoeana kwa kipindi kirefu, na hata type yao ya uchezaji na ubora wao, ukiachana na goalkeeper Diarra ambaye ni mgeni katika kikosi cha leo. Lakini pale kwenye idara ya kiungo tumeona ameanza na Tonombe Mukoko, juu yake yuko Zawadi Mauya, na juu kidogo katika inside 10 pale ameanza Faisal Salum. Hawa wote ni wachezaji wa zamani. Na ukiangalia upande wa kulia Ameanza Jesus Moloko, lakini pia kuna mtu kama Yakuba Song upande wa kushoto na Elieta Makambo. Sasa ukiangalia ni wachezaji watatu ama wanne ambao wameanza kwenye kikosi cha leo ambao ni wageni. Unamtaja goalkeeper Diarra, uwepo mtu kama Moloko, lakini unamtaja mtu kama Elieta Makambo. Ni wachezaji watatu ambao ndio wameanza ambao ni mara yao ya kwanza kucheza Yanga katika msimu huu.
Ndio.
Lakini ukiangalia kwa waliobakia wote wachezaji wanane ni wachezaji wa kikosi cha kwanza tokea msimu uliopita. Kwa maana mwalimu hakuhitaji kufanya mabadiliko sana au maingizo mapya kwenye kikosi chake. Labda itategemea na aina ya mchezo katika kipindi cha pili kwamba timu itakuwa inahitaji nini kwa kipindi hicho.
Okay.
Lakini ukiangalia mtu kama Makambo, Makambo si mgeni sana kwenye kikosi cha timu ya Yanga. Wapo baadhi ya wachezaji ambao wamecheza naye. Utamtaja mtu kama Faisal Salum alikuwa naye na walikuwa kwenye benchi kina Abdalla Shaibu Ninja ambao walikuwa nao. Lakini ukiangalia mwalimu Nasreddine Mohamed Nabi ameogopa kuriski kuanza na wachezaji wengi wageni, na ndio maana ameanza na wachezaji ambao walikuwa na timu katika msimu uliopita.
Okay.
Kwa hiyo kuna kitu nadhani amekiona. Hii ni kutokana na kuwa na muda mfupi sana wa pre-season, kwa maana kufanya maandalizi ya msimu husika.
Sawa. Kwa namna ambavyo naofahamu namna ambavyo wenzetu wanavyoandaa wachezaji, tukizungumzia Nigeria, tutegemee kupata ushindani mkubwa zaidi kutoka kwenye kikosi cha Rivers United leo.
Na naamini itakuwepo na ushindani mkubwa kutokana na jinsi ambavyo wenzetu wanaandaa wachezaji, lakini ile misingi ambayo waliijenga tokea miaka 70, jinsi ya kuwapata wachezaji kwenye timu zao za taifa na kwenye vilabu vyao. Kwa mimi siku zote huwa naamini timu yote ambayo inatoka kwenye ligi kuu ya Nigeria ni timu bora, bila kujali na uzoefu kiasi gani, kwa sababu hapa issue ni namna ambavyo mchezaji ameandaliwa, sio uzoefu wa timu au ukongwe wa timu. Kwa hiyo naamini katika uwekezaji wa rasilimali watu, na kama unavyojua Nigeria, licha kwamba wao nchi za magharibi mara nyingi sana huwa wanazalisha wachezaji na kuwapeleka kule barani Ulaya. Sasa ukiangalia kwa vilabu vyao vipo ambavyo vimewahi kutoa ubingwa Afrika. Unahitaji Enyimba, People Elephant ya pale Nigeria ishawahi kufanya vizuri. Sasa ukiona timu mpaka inapata nafasi ya kuiwakilisha Nigeria katika michuano kama hii, maana yake ni timu nzuri. Kwa hiyo tutegemee upinzani kutoka kwa jamaa wa The Rivers, licha ya kwamba wanakosa hata mchezaji mmoja wa timu ya taifa ya Nigeria kwenye kikosi cha Super Eagles, hawana mchezaji mle, na hii ni kutokana na uwekezaji mkubwa ambao wameiweka Nigeria. Lakini tutegemee kwamba mechi itakuwa ngumu hii ya Dar es Salaam, lakini pia ya kule Lagos Nigeria.
Sawa. Diarra pembeni ana Kibwana pamoja na Adeyum kwenye mechi hii ya kimataifa. Unaona mawasiliano ya kuzungumza kama endapo Rivers United wana ataki kwa kasi, anaweza kawini Diarra ambaye hana muda mrefu na mafubaki hawa pembeni.
Itategemea pia, wanasema mpira ni mchezo ambao uko wazi na kuna lugha ya mpira.
Ndio.
Hata kocha leo atoke Italy mpeleke akafundishe Waruguru wenzetu pale wapi Mgeta, mwisho wa siku wataelewana na watafanya kazi kwa furaha tu. Kwa hiyo hapa Diarra nadhani mmoja ya magolikipa wazoefu. Kwa hiyo kikubwa ambacho anatakiwa kukifanya kwamba kuzungumza na madifenda wake namna ambavyo atakwenda, lakini pia watakuwa na msaada wa mabeki wa kati ambao wao ndio wana nafasi kubwa ya kuwaona, kwa maana Dickson Job pamoja na Bakari Nondo Mwamnyeto. Kwa hiyo ukiangalia Diarra anafanya kazi na mabeki ambao wote wanazungumza Kiswahili, licha ya kwamba kuna kidogo Diarra anaongea Kiingereza cha hapa na pale, lakini sehemu kubwa ya lugha ambayo anazungumza ni Kifaransa. Kwa hiyo nadhani hapa kuna vitu ambavyo kwa huu mwezi mmoja au wiki tatu ambazo wamekaa pamoja, kutakuwa na vitu wamevitengeneza ili kujenga muunganiko mzuri kuanzia katika mawasiliano, lakini pia katika uchezaji wa namna ambavyo atakwenda kuisaidia defense line kwa siku ya leo. Kwa hiyo nadhani hakutakuwa na shida sana ya kuzungumza kati ya Diarra na hao mabeki wake kutokana na experience ambayo yuko nayo huyu Diarra.
Sawa, niandikie ujumbe wako kwenye ukurasa wangu wa Instagram namna ambavyo unavyoitazama Young Africa leo na Rivers United. Kikubwa dua, kumbuka timu hizi zinawakilisha nchi yetu ya Tanzania katika michuano hii ya kimataifa. Tumeona tayari
Jamaa zetu KMK wametuangusha.
KMK wameiangusha Tanzania kiujumla. Kwa hiyo tunabaki tuinuke kupitia Young Africans leo. Kwa hiyo tuombe dua tuone jinsi gani ambavyo itakavyokuwa katika mchezo wa leo. Wahisani wetu si wengine ni Brothers Academy, tuko nao hapa Limangwe katika uwanja wa Mkapa Dar es Salaam, tuweze kusikia kile ambacho kinachojiri katika uwanja huo kwenye huu mchezo. Adam, unaona goli ngapi kipindi cha kwanza?
Ni mapema sana kuzungumzia, labda baada ya dakika 10 za kwanza. Lakini kwa kama inawezekana Young Africans wakae mchezoni mapema, wapate mabao ya mapema ambayo ataweka mchezoni na mwisho wa siku wavuruga kabisa wa Nigeria.
Okay.
Lakini kwamba wasiwaruhusu Nigeria kuanza kupata bao. Kwa hiyo naamini kama Young Africans watakuwa katika ubora wao, wana nafasi ya kuimaliza pia game kipindi cha kwanza. Kwa hiyo ni namna ambavyo approach ya mwalimu Nasri Mohamed Nabi jinsi ambavyo atakuja kwenye hii game ya leo. Kwa hiyo lolote linaweza katokea, au hata mechi ikamalizika bila magoli, inawezekana. Ni matokeo, ni sehemu ya matokeo ya mchezo wa mpira wa miguu.
Haya, kwa tusubiri tuone jinsi gani ambavyo itakavyokuwa katika mchezo ambao tunausubiri kwa hamu kubwa sana katika uwanja wa Mkapa pale Dar es Salaam. Je, itakuwa ni Yanga Afrika ambayo itatuwakilisha vizuri katika mchezo huu kama taifa la Tanzania? Lakini kikubwa ni dua kuhakikisha kwamba tunapata matokeo ya ushindi katika.